9, lakini kwa sababu tumevuta muda zaidi ili walau watu wapate wasaa angalau wa kuegemeza ubavu kidogo, lunch iwe saa 9, baraza kuu lianze saa 10. Sare ya baraza kuu ni t-shirt zile nyeupe za baraza kuu. Kwa saa 9 lunch, saa 10 tuanze baraza kuu. Mwisho, kwa sababu sasa naelekea kuwapa kipaza sauti makamu mwenyekiti Zanzibar aweze kutoa salamu za kushukuru kwa kuchaguliwa, alafu amkabidhi kipaza sauti makamu mwenyekiti bara naye atoe salamu za kushukuru, na mwisho makamu mwenyekiti bara amkabidhi mwenyekiti. Kwa Mheshimiwa Saidi Mzee amkabidhi, nitakuita mheshimiwa, amkabidhi Mheshimiwa John Heche. Mheshimiwa John Heche aweze kumkaribisha Mheshimiwa Tundu Lissu. Niseme na mimi maneno machache tu kwa mkutano mkuu, kwa sababu yawezekana huu ukawa mkutano wangu mkuu wa mwisho wa kuhutubia. Baadaye kuna mkutano wa baraza kuu la chama ambalo baraza kuu litapokea jina la katibu mkuu na manaibu. Kwa nipende kutumia fursa hii kuwashukuru sana wajumbe wa mkutano mkuu kwa ushirikiano ambao mmetupatia mimi na manaibu wangu Benson Kigaila na Salum Mwalimu Juma. Mheshimiwa Salum yuko pale, naomba usimame na naomba tumpigie makofi ya shukrani Mheshimiwa Salum Mwalimu. Mheshimiwa Benson Kigaila anakimbizana na majukumu mengine. Mambo mawili tunayaomba kwenu, manake yapo ambayo yaliingia kwenye taarifa ya katibu mkuu, ikawa taarifa ya kamati kuu, ikawa taarifa ya baraza kuu, yale maazimio. Kutokana na yaliyojiri kwenye uchaguzi wetu kuanzia jana mpaka leo, ninauomba mkutano mkuu pamoja na maazimio yale tuliyopitisha jana, ikiwemo azimio la kuwaenzi na kuwatambua watu wote waliouawa toka kuasisiwa kwa CHADEMA mwaka 93. Sasa pamoja na kuwaenzi waliouawa, azimio ambalo tulilipitisha jana, naomba vile vile mkutano huu upitishe azimio la kuwaenzi waasisi wa chama walioko hai mpaka hivi leo, wakiongozwa na Mzee Edwin Mtei, Mzee Freeman Mbowe na wengine walioko hai, kuwatambua na kuwaenzi. Mkutano mkuu ukishapitisha hilo azimio, utekelezaji sasa utabaki kwa kamati kuu kuwaenzi namna gani, kuwatambua namna gani. Kwa hilo la kwanza ambalo naomba kupendekeza kwa mkutano mkuu. La pili ambalo naomba kupendekeza kwa mkutano mkuu, kwa mujibu wa katiba ya chama, kazi za mkutano mkuu wa chama ni pamoja na mkutano ukihitaji unaweza kuunda tume maalum kushughulikia masuala maalum kwa muda maalum. Kwa kazi kubwa ambayo wazee wetu wameifanya ya kusimamia uchaguzi huu, kazi hii itakamilika kama wazee hawa watashirikishwa kwenye hatua ya baada ya uchaguzi itakayoendelea kutufanya tutoke stronger together. Stronger. Kwa hiyo hatua hiyo kwa kuongozwa na mwenyekiti, kama itakuwa ni kuunda tume ya ukweli na upatanishi, basi wazee hawa wanaweza wakawa hiyo tume au jukumu lingine lolote takalowapa wazee wetu ili watusaidie tunavyokwenda mbele. Hilo ni jambo la pili. Jambo la tatu na la mwisho, ili nimkabidhi kijiti makamu mwenyekiti Zanzibar aweze kushukuru na hatimaye amkabidhi Mheshimiwa Heche aweze kumshukuru na hatimaye amkabidhi mwenyekiti Mheshimiwa Tundu Antipas Lissu. Ni kuwaomba wajumbe wa mkutano mkuu, kipindi ambacho chama kinakwenda mbele mwaka huu wa 2025, Ni kipindi kizito na kipindi muhimu kwa mustakabali wa nchi. Nimepata bahati ya kuwa kwenye sekretarieti ya chama taifa toka mwaka 2003 nikiwa mwalikwa, na kuanzia mwaka 2004 nikiwa mkurugenzi wa vijana. Kwa nimetumikia makao makuu ya chama kwa miaka takriban 21. Kwa naweza kusema kwamba nimepata wasaa na heshima hii, na namshukuru Mwenyezi Mungu ya kutumika katika chama kipindi chote hicho, ambacho nawaomba sana, kwa sababu tunakwenda kwenye mwaka muhimu kwa nchi yetu, umoja wetu, nguvu ya umma, chimbuko lake ni watu, na watu ni watu wote. Tunakwenda kuanza mapambano ya no reform no election. Tunakwenda kuanza mapambano ya kuiondoa CCM madarakani. Mapambano haya yanahitaji kila mmoja wetu. Wekeni pembeni tofauti zote za kiuchaguzi, ngazi zote, tusonge mbele kama jeshi pamoja, tutimize malengo yetu. Asanteni sana.